Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU pamoja na Zamaradi Mketema. ZUCHU pamoja na Zamaradi Mketema na watu wengine. Unaona bwana. Sasa Zamaradi Mketema aliweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram, ujumbe ambao ulikuwa ni mrefu sana. Na huu ujumbe bwana ulikuwa unahusu wasanii wa Tanzania na wasanii wa Nigeria pamoja na mashabiki zao. Hasa amelenga katika mashabiki, wananchi wa nchi husika. Unaona bwana, pamoja na wasanii wao. Sasa amelizungumzia hasa swala ambalo liliweza kutokea kwenye tuzo za Grammy, ambako ni msanii wa South Africa Tyla ndo aliweza kuchukua tuzo ya Grammy na akawapiga chini wasanii wa Nigeria ambao alikuwa akiwania nao kinyang'anyiro hicho. Unaona bwana, kina Burna Boy, kina Davido hao. Sasa wa Nigeria walionyesha masikitiko kwa mujibu wa Zamaradi Mketema. Lakini Watanzania walionyesha furaha kwa wasanii wao kutoshiriki katika tuzo za Grammy na kutotajwa kabisa katika tuzo za Grammy. Manake kwao ilikuwa ni furaha wananchi wa Tanzania. Lakini wa Nigeria ambao wasanii wao walishiriki na walitajwa kuwania, lakini ndio hivyo wakawa wameshindwa na walishagawahi kuchukua pia tuzo za Grammy, wao wanaonesha masikitiko. Lakini sisi kwa upande wetu tulionyesha furaha wasanii wetu kushindwa hata kutajwa katika kuwania, unajua zile. Na sio hiyo tu tuzo za Grammy, bali hata tuzo zingine, kwamba Watanzania wanaonekana kuwa na furaha sana pale ambapo msanii wao anakuwa anashindwa kuchukua tuzo fulani katika kazi zake, unajua zile, yani inakuwa kwao ni furaha. Sasa Zamaradi Mketema anasema hivi, ni nani alishatuloga jamani sisi kama Watanzania? Na aliandika kwamba msanii wa Nigeria akikosa tuzo ama hata kushindwa kwenye shindano lolote, unayaona kabisa maumivu ya wananchi wa Nigeria. Wananchi wao huumia kutoka ndani ya mioyo yao, wanaumia kutoka moyoni. Njoo huku kwetu sasa, msanii akikosa tuzo ama shindano lolote ndio anapo ishuhudia wazi kabisa furaha ya Watanzania. Kiufupi, kushindwa kwa msanii wetu ni furaha na vigeregere kwetu, huku vicheko na maneno ya dhihaka yakisindikiza kushindwa kwao. Hivi somo la uzalendo lilikuwa gumu kiasi hiki Tanzania? Anasema kwamba wenzetu wamewezaje na sisi tulilogwa na nani? Sasa ZUCHU kiukweli, baada ya kuona ile kitu akaichukua na akawa ameiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Tunakumbuka ZUCHU aishawahi kupitia kama kitu kama hichi ya ambako labda alienda kule Marekani na akawa amepata watu wachache sana kwenye show yake mpaka akamwaga machozi akalia. Why me? Unajua zile, akalia kweli kweli. Kwa hiyo aishapitia vitu kama hivyo, anaelewa. Na Watanzania walifurahi kweli kweli ZUCHU kuweza kukosa watu, unajua zile. Kwa hiyo Zamaradi Mketema manake ni kama vile amemgusa ZUCHU kwamba bwana ZUCHU alishawahi kupitia kitu kama hiki na akawa ameona furaha ya Watanzania. Tunakumbuka pia kipindi kile ambako ni Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy wanashindana, walikuwa wanawania tuzo za BET nadhani, na Burna Boy akawa amechukua. Tuliona furaha ya Watanzania ikiongozwa na Mwijaku kwa Burna Boy kuweza kumpiga chini Diamond Platnumz. Unaona bwana. Sasa huyu akaja akasema Tanzania uzalendo utajisumbua tu. Dada achana na mziki hadi kwenye mipira, Simba au Yanga wakicheza na Waarabu wakifungwa Watanzania wanashangilia kweli. Akaja akasema kabisa sio kwenye mziki tu kama ulivyosema, hadi kwenye mpira. Kwa sababu kwamba hiyo ndio Tanzania. Kwa sababu kwamba huyu naye kachelewa kujua kitambo sana, wabongo tuishalogwa. Pia akaja akasema mbona leo uko serious sana, comment iwe fupi tu, afu mchosho.
Yakaja akasema hizi posti za Zama ni kwa ajili ya Faiza aliposema watu wanaenda na mabutu kichwani kwenye Grammy. Nimewaza tu vita bado ni mbichi, ila nampenda Faiza ananyosha sana hapindi pindi. Kwa sababu kwamba yani mpira usingelikuwa hivyo inawezekana tusingelikuwa hapa tulipo. Hata kwenye mziki ni hivyo hivyo. Ndio maana Tanzania kwenye nchi tano wanafanya vizuri kwenye mziki tumo. Pia hata mpira tumo kwa sababu ya upinzani huo huo. Kwa hiyo upinzani Bongo naona kama unasaidia, kwa sababu kwamba hata kwenye maisha ya kawaida mimi nilinunuliwa kisimu. Anasema kwamba mimi nilinunuliwa kisini cha kuku, mtu akafurahi shida zangu. Yakaja akasema pia kwamba ushawahi ona msanii wa Nigeria akichukua tuzo anatukana wasanii wenzake? Ushawahi ona msanii wa Nigeria akichukua tuzo anawasimanga fans wake? Ila njoo Bongo sasa. Yakaja akasema pia kwamba utakuwa unajisahaulisha, maana Bongo hadi media waga zina utimu. Kwamba itakuwa akajisahaulisha, maana Bongo hadi media zina utimu. Kwa sababu kwamba Tanzania ukija kwenye mpira hatuna uzalendo na timu zetu za taifa. Anasema issue ni kwamba kwenye hayo mambo hatunaga uzalendo. Yakaja akasema kwamba mzee, labda kama hufuatilie music, Burna Boy anawavimbiaga wenzie kuliko msanii yoyote hapa Bongo. Yakaja akasema kwamba yeye mwenyewe alifurahi kweli kweli Nandy alivyokuwa mjane, wote tunakumbuka enzi zake. Huyu akaja akasema kwamba muongo sana huyu dada. Sa mtu anaimba matikiti kudondoka alafu tuzo apewe nani? Hebu awe serious bwana. Yakaja akasema pia kwamba tuzo Bongo sio kurogwa. Tatizo Bongo sio kurogwa, yani ni malezi. Ni malezi yetu ambayo tulilelewa na wazee wetu. Kuwa ukipata wenzio wewe unaone kwamba kuwa akipata mwenzio wewe unaonekana mjinga, kwa hiyo bora tukose wote.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.